Utakaponiona hatua 100, wewe una hatua moja nyuma. Tena mbali.
Sawa.
Unanielewa vizuri? Unanisikia vizuri?
Nakusikia na masikio ninayo.
Ehe.
Na kama utajifungua kwenye hichi kijiji, labda mimi sijazaliwa kwenye kijiji cha pili, mimi ndo Kemila.
Kuzaa nitazaa au kujifungua nitajifungua. Tena kaa ukinisikiliza vizuri. Huyu mtoto nitajifungua, mume wako ninaye mpaka mtoto atakapokuwa. Afu cha kunifanya una mshamba wewe.
Sasa tutaona kati ya wewe na mimi nani mwanamke kwenye huu mji.
Shoga yangu. Yaani binti yule shupavu. Yaani sisi hapa wawili katutingisha. Sijajua kama shoga yangu atakuwa na maneno makali namna ile.
Kwa hofu yako, kwa jinsi ulivyoumbwa wewe, utakuwa umetingishwa. Wewe ndio umetingishwa. Na kwa nini umetingishwa? Kwa sababu wewe ni rafiki yangu mimi. Lazima ujisikie vibaya. Na simaanishi kwamba mimi nimejisikia vizuri. Huyu ni mume wangu mimi. Na hii mimba mpaka sasa hivi bado ina utata. Kuhusu swala yule binti, nisikize nikwambie, simuogopi. Mimi ndo kemikali. Mimi ndo Kemila, nadhani unanijua vizuri. Sijui umeelewa? Sijai kuambia utaona wala nitakufanya vibaya. Kuhusu swala yule binti niachie mimi, nitamfanya nini, nimemtia kipolo. Alafu yule ataona. Yule sana analinga na ile mimba. Nataka nione ile mimba kama anajifungua.
Dunia ina mambo, vituko vitimbi na kelele, duniani kuna mambo. Mambo. Habiba Mnora, ikoje tabia yako? Habiba Mnora, kijijini aibuni yako. Utaificha wapi sura yako wapi? Utaiweka wapi sura yako kwa jamii? Utaiweka wapi sura yako wapi? Habiba, Habiba, Habiba.
Aha, baba huyu.
Baba. Karibu. Karibu sana.
Asante sana baba. Shikamoo.
Marhaba.
Nimeleta mzigo wangu wa huduma.
Sawa. Ah, nashukuru sana, asante sana. Habiba.
Be. Abe baba.
Ah, Habiba. Habari yako?
Safi kwema.
Kwema, jambo.
Jambo, karibu.
Ah, asante.
Habiba.
Be.
Chukua kizigo ingiza ndani.
Sawa baba.
Hii dunia ina mambo, vituko vitimbi na kelele, duniani kuna mambo.
Asante sana bwana Balawa. Mimi nakushukuru sana. Huo ndio wanaume. Ukisikia wanaume ndio huo. Kumbuka hapa umeacha mwanamke mjamzito na anahitaji huduma. Baada ya siku mbili tatu, unazunguka unaleta na mambo yetu yale.
Sawa sawa baba. Na mimi kama nilivyokuahidi, siwezi kwenda tofauti tena na vile ulivyoniambia. Tutakuwa tunaleta huduma, taleta huduma kama kawaida. Na sio na wasiwasi mzee wangu. Eh? Ah. Hela yetu ile.
Umewapa majanga hawa vijana, waone sasa wanateseka.
Baba, hapo tumeenda safi.
Mimi sina tatizo lolote mzee wangu.
Asante sana.
Tutakwenda sawa sawa vile unavyotaka.
Safi. Yaani mimi nakushukuru sana, ila bwana Balawa, kumbuka umeacha mtu hapa hayuko katika hali fulani, sawa? Siku mbili tatu basi unaleta kile kizigo na mambo kama haya basi. Kumbuka kwamba mtoto wa kike akiwa mjamzito anatakiwa ale kwa wakati. Sasa huu ndo wakati wenyewe unaofanya huo. Inakuwa iko vizuri sana.
Baba, wala hamna shida mzee wangu.
Asante sana.
Haya, Asante.
karibu.
Mimi nimekuelewa na kama nilivyokuambia sitokwenda tofauti tena na vile unavyotaka wewe mzee wangu.
Sawa sawa sawa.
Haya, mimi naenda baba.
Asante, karibu.
Haya, Habiba.
Habiba.
Be.
Mwenzi wako anaondoka.
Haya, kweli.
Haya, sawa, karibu.
Haya.
Dunia ina mambo, vituko vitimbi na kelele, duniani
Habiba. Habiba.
Be baba.
Hebu angalia kwenye iko kizigo kama kuna mayai kaangie.
Sawa.
Haya, umeshaka umeangalia?
Ndio naangalia baba, yapo.
Ha?
Barabara makohi utaisha lini? Aibu kwenu usoni hapa kijijini kilanga komo, kilanga komo, kilanga komo, ko ko ko.
Mshikaji vipi naye? Pigia pokea, afu haribu tayari muda kuondoka. Oa baba, oa.
Oa.
Vipi mwanangu?
Fresh kama kawaida.
Dua kama kawaida.
Unyama.
Oa sasa sikia mwanangu. Sitaki kwenda kupandia gari stand pale. Nataka ni escort mpaka mbele pale Umasaini.
Kule Umasaini.
Ni kipoli pale.
Umefika mweupe.
Au sio?
Eh, tuzetu.
Baridi mwanangu.
Vipi ndugu yangu umefanya maafa nini?
Ah, kwa sio jambo la kuzungumza ndugu.
Vipi? Hujatia mimba mwanafunzi wewe?
Wewe tuondoke baba, maswali mengi.
Poa.
Dunia ina mambo, vitukutuku, vitimbi na kelele.
Habari yako?
Habari yako?
Haya bwana.
Hivi wewe haujisikii aibu? Kijiji kizima wanakuongelea wewe kwa tabia zako chafu.
Tabia gani? Na kwa nini wanakijiji wote waniongelee mimi? Mimi nani? Na kwa nini?
Eti tabia gani? Wanaongelee nani? Na kwa nini? Hivyo binti wewe uko sawa kweli? Malaya mkubwa wewe. Ha? Unatutia aibu na ni mkosi. Tena ni uchulo mkubwa sana kwa hapa kijijini kwetu. Ha, mimi sijawahi kuona, yani toka yani makuzi yangu yote, yani kama ni uchulo, yani unatuzalilisha hapa kijijini. Hey, yani dada malaya, hata uogopi. Mimi sijawahi kuona mimba moja na baba wawili.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Shida nini? Eti binti. Na kwa nini una ugomvi na mimi? Na nimekufanya nini? Ha! Alafu mimi sio malaya. Malaya wewe hapo. Mimba yangu mimi, wewe inakuhusu nini? Na kama nani uizungumzie? Binti unafika mbali. Koma!
Tena ukome wewe na babako mzazi anayetaka huduma kwa wanaume wawili.
Unasemaje wewe? Kome babangu mimi?
Ndio, kome babako. Hivi mnajitambua kweli? Hiyo familia yenu inajitambua kabisa? Makubwa.
Binti, unaona akili timamu wewe? Sasa binti, naona ushaanza kunizoea zoea, subiri nikuoneshe kazi mbwa wewe.
Usije ukakana ukafikiria hata siku moja kuna mimba moja yenye mababa wawili. Wewe cha kufanya kama anangoja mtoto azaliwe ili sijui waangalie kufanana, kwa sababu ukikubali yule binti atakuwa karibu na wewe, atakuwa karibu na Mapoi.
Kuna sasa
kitendo cha kuwa karibu na mtu, kile kiumbe kilichokuwa ndani yake, kuna baadhi ya vitu unafanana nacho na kuwekeza hivyo. Hata kama mtoto mimba sio ya kwako, hizi sharubu zitatoka za kwako.
Hapo kuna kitu mzee Mnola anataka kutuchezea.
Mimi nakwambia, Ukikubali vile vitisho vyake ukaingia, mimi nakukataa undugu.
mimi namkazia.
Wewe undugu, mimi na wewe urafiki, nakukataa. Nataka nikwambie kabisa, komaa, yule mzee hana lolote. Atusumbui sisi watu wawili. Wewe huwezi kuwa ndugu yangu, huwezi kunitia aibu.
Umewapa majanga hawa vijana, waone sasa wanateseka. Umepoteza furaha na matumaini, umetia aibu hapa kijijini. Amani hakuna, furaha hakuna.
Mimi nakupenda sana. Na unajua una maisha magumu, lakini tamani kabisa nikukose katika maisha yangu, na sijawahi kuona mwanamume kama wewe hapa kijijini. Ba, nakupenda mno.
Hapa kijijini Kilanga komo, Kilanga komo, Kilanga komo, ko ko komo.
Sala nabii, sala nabii. Kwa nini mnagombana?
Alafu wewe.
Wewe.
Nyumba yako sasa sikia. Nitakufundisha adabu, nitakutafuta. Chini dada, hebu acha ukorofi. Acheni ugomvi. Acheni ukorofi. Mwanga mkubwa. Mwanga mwenyewe, mwanga mwenyewe. Kwa najiangalia. Na usipokuwa makini, utaona uso wangu wa pili. Malaya mkubwa wewe.
Hii dunia ina mambo, vituko tuko vitimbi na kelele, duniani kuna mambo.
Sikuogopi.
Habiba Mnora, ikoje tabia yako? Habiba Mnora, kijijini aibuni yako. Utaificha wapi sura yako? Wapi na furaha kunaye? Yeah. Barabara mapoi utata, utaisha lini? Utata, aibu kwenu usoni utata, hapa kijijini kilanga komo, kilanga komo, yeah. Kilanga komo, ko ko komo, kilanga komo, ko ko komo, kilanga komo, ko ko komo. Hii dunia ina mambo, vituko tuko vitimbi na kelele, duniani kuna mambo.
Habiba.
Be baba.
Mara ngapi nakuuliza swala la huo ujauzito? Kwa hiyo leo nataka kujua hawa watu wawili hao, nani mimba yake? Napokuuliza nijibu. Habiba.
Baba.
Nakuuliza tena, kati ya hawa watu wawili hawa nani mwenye mimba yake? Habiba mwanangu, sasa nataka kujua, Balawa ulishawahi kulala naye kitanda kimoja?
Ndio baba.
Na Mapoi naye umeshawahi naye kulala naye kitanda kimoja?
Ndio baba.
Habiba mwanangu. Habiba! Kwa hiyo hawa wote umelala nao?
Ndio baba.
Alafu shoga yangu unachokijua. Hiyo mimba kwa mimba gani? Mimba yenye baba wawili? Mimi nakushangaa sana binti mzuri kama wewe. Unahangaika na wanaume wa watu. Hivi tangia lini mimba inakuwa na baba wawili? Kijiji chote sisi tunatambua kama hiyo mimba ya kwako ulobeba ya baba hao wawili, na kushangaa tunakuonea huruma.
Binti koma. Tena koma.
Habiba Mnora, ikoje tabia yako?
Nisisikie kinywa chako kinaniambia. Mimi siongeagi na mfuga mbwa, naongea na huyu mbwa kamili.
Habiba Mnora, kijijini
Twende mbwa.
Sasa nisikilize nikwambie.
aibu.
Wewe kahaba mwenye kijiji hiki, wewe si umeshika mimba? Na wewe si unajiamini sana kwa mwanamke lijali. Sasa nisikilize, huo ulijali wako ndo nimeupenda. Yaani huo ulijali wako mimi kwangu ndo alaiki. Kajifungua hiyo mimba. Na kama utajifungua kama mimi sijazaliwa kwenye hicho kijiji kingine na kuja hapa. Nataka nikuone wewe ukijifungua wewe.
Habiba, Habiba, Habiba.
Hivi Habiba, sijawahi kusikia mimba ina baba wawili. Haya tangu lini? Na mwaka gani ushasikia hiyo historia? Unatia aibu.
Na nakutia aibu we shangazi yangu, mamangu au mchepuko wa mzee Mnora. Mimba yangu mimi kwa nini inakuuma? Na kwa nini uko mtaani kote mimba yangu mimi kawagumza?
Unatia aibu. Wewe si mtu mzima, wewe una udogo wa kiasi gani ukosa kujua kalenda kama leo nimetembea na fulani, kesho nimetembea na fulani, na ukakosa kujua hii mimba ya nani? Tangu nizaliwe nianze kujijua kama mimi Aleki. Sijawahi kusikia mimba ina baba wawili. Haya tangu lini? Na mwaka gani ushasikia hiyo historia? Na baba yako sasa alivyokuwa na akili finyu. Akaisikilizia akaja akachukua mimba moja akakabidhi watu wawili. Hivi nyinyi mna akili au familia imelaaniwa hii?
Wewe Aleki koma.
Umewapa majanga hawa vijana, waone sasa wanateseka. Umepoteza furaha na matumaini, umetia aibu hapa kijijini. Amani hakuna, furaha hakuna, amani hakuna, furaha. Dunia ina mambo, Tuko vitimbi na kelele, duniani kuna mambo. Habiba Mnora, ikoje tabia yako? Habiba Mnora, kijijini aibuni yako. Utaificha wapi sura yako wapi? Utaiweka wapi sura yako kwa jamii? Utaiweka wapi sura yako wapi? Habiba,